Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Yanga kufa kupona wapige waniue.
Yanga kufa kupona wapige waniue.
Basi kama unaipenda Yanga piga makofi. We wote tena twende piga makofi. Kama unaipenda Yanga piga makofi. Ongeza ongeza tena.
E bwana, Harmonize ameachia kionjo cha wimbo ambao alikuwa ametangaza kwamba leo majira saa 4 za usiku atakiachia. Of course amefanya hivyo sasa hivi kwa kutumia akaunti yake mama zaidi ya Instagram. Harmonize mwanzoni alitangaza kwamba atafanya kitu kwa ajili ya mashabiki wa timu ya Yanga, na mpaka sasa hivi unavyonisikia tayari ameshaonesha dalili ya kufanya kitu kwa ajili ya mashabiki wa Yanga. Mwanzoni kabisa alitoa kiashiria kwamba kuna kitu ambacho kitatoka at anytime t kwa kutumia akaunti yake mama zaidi ya Instagram, na nakumbuka aliandika ujumbe ambao ulikuwa unasomeka hivi:
Tembele.
kwani wananchi wenzangu kindakindaki mnatakaje? Hebu niambieni. Akaweka emoji ya tembo na akaweka emoji ya masikio ya kwamba anasikia kila ambacho wao wanahitaji akifanye. Ilikuwa ni kama kiashiria ya kwamba maybe watu wanahitaji afanye kitu kwa ajili ya Yanga, na hii imekuja mara baada ya Diamond_Platnumz kuweza kufanya show ambayo imeandika historia katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam, ambapo aliweza kushuka na helicopter. Lakini pia Harmonize kuweza kuishia hapo kabla kuweza kucheki kionjo ambacho unakiona hapa. Management iko inacheza kuanzia Harmonize mwenyewe, ukija kwa Mchopa hapo namuona naye yuko anacheza, lakini pia kwa Jembe ni Jembe ambaye ndo manager pia wa Harmonize naye yuko ana enjoy pia kwa namna moja ama nyingine. Harmonize aliandika kuwa best performance you ever seen in your life. Serious energy, it will be at 38th 2020 kwa Mkapa. Yani nitakuja kufanya show ambayo haujawahi kuiona kwenye maisha yako, na namaanisha kwamba ninajiandaa kwa ajili ya tarehe 30 ya mwezi wa 8 2020 katika viwanja vya Mkapa. Lakini pia alisema The Young African special song will be tomorrow, na hii ilikuwa ni ya jana. Akawa amesema kwamba wimbo maalum kwa ajili ya timu ya Yanga utatoka siku ya kesho, na akawa amesema kwamba this will be much better Tembo, na akasema hashtag Tembo Yanga, akawa ameendelea hivyo.
Twende mbele kwa mbele, Yanga wapige waniue.
Yanga kufa kupona wapige waniue.
Basi kama unaipenda Yanga piga makofi. We wote tena twende piga makofi. Kama unaipenda Yanga piga makofi. Ongeza ongeza tena piga makofi. Aya pasha pasha. Mauni pasha. Twende pasha pasha. Mauni pasha. Aya pasha pasha. Yanga pasha. Asema piga makofi, piga makofi. Piga makofi, piga makofi. Piga makofi, piga makofi. We kama kweli shabiki damu vua shati nikuone. Shabiki kindakindaki vua shati nikuone. Kama kweli shabiki damu tua vumbi tukuone. We kama kweli shabiki damu lala chini tukuone. Yanga daima mbele, mbele kwa mbele.
Wakishindana na sisi watachuma tembele.
Hivyo ndivyo ambavyo kwa upande wake yeye alianza kwa ajili ya promotion ya kwamba anaenda kutoa wimbo kwa ajili ya timu ya Yanga. Of course ikawa imesogezwa kwa namna kama hiyo. Lakini pia dakika chache tu ambazo zimepita ameachia kionjo ambacho ndio hiki kionjo ambacho nakitazama, na akawa amekisindikiza pia na ujumbe ambao unasomeka kama we do more better Tembo, yaani tunafanya vizuri kuliko kawaida. Kwa hiyo tukutane mida ya wananchi majira ya saa 4 za usiku, na naomba nitagie watoto wa Jangwani waambie hatulali mpaka tarehe 30 ya mwezi wa 8 2020.
Kwa Mkapa. Unaweza kuona kile ambacho alikuwa amekiandika kwenye akaunti yake ya Instagram kinachoashiria ujio wake mpya wa wimbo ambao ameutunga mahususi kwa ajili ya timu ya Young African. Mimi naomba niachie video ukaitazame, alafu nawe pia utaniambia hiki unachokisikia hapa unakipa asilimia ngapi.
Yanga kufa kupona wapige waniue.
Yanga kufa kupona wapige waniue.
Basi kama unaipenda Yanga piga makofi. We wote tena twende piga makofi. Kama unaipenda Yanga piga makofi. Ongeza ongeza tena piga makofi. Aya pasha pasha. Hauni pasha. Twende pasha pasha. Hauni pasha. Aya pasha pasha. Yanga pasha. Asema piga makofi, piga makofi. Piga makofi, piga makofi. Piga makofi, piga makofi. We kama kweli shabiki damu vua shati nikuone. Shabiki kindakindaki vua shati nikuone. Kama kweli shabiki damu tua vumbi tukuone. We kama kweli shabiki damu lala chini tukuone. Yanga daima mbele, mbele kwa mbele.
Wakishindana na sisi watachuma tembele.
Twende mbele kwa mbele, Yanga daima mbele. Wapige waniue.
Yanga kufa kupona wapige waniue.
Basi kama unaipenda Yanga piga makofi. We wote tena twende piga makofi. Kama unaipenda Yanga piga makofi. Ongeza ongeza tena piga makofi. Aya pasha pasha. Hauni pasha. Twende pasha pasha. Hauni pasha. Aya pasha pasha. Yanga pasha. Asema piga makofi, piga makofi. Piga makofi, piga makofi. Piga makofi, piga makofi. We kama kweli shabiki damu vua shati nikuone. Shabiki kindakindaki vua shati nikuone. Kama kweli shabiki damu tua vumbi tukuone. We kama kweli shabiki damu lala chini tukuone. Yanga daima mbele, mbele kwa mbele.
Wakishindana na sisi watachuma tembele.
Twende mbele kwa mbele, Yanga daima mbele.
Itafika. Konde Boy, Konde Boy, Konde Boy. Mimi kuanzia leo ni shabiki wa Konde Boy. Aya. Celebrate. Celebrate. Wiki ya mwananchi. Aya. Wewe. Ehe. Wazoee, wazoee. Inawauma. Hii.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.